Yetu mfuatiliaji wa chaneli hii ya Utume TV. Ni siku nyingine tena nakuja hapa ndugu yako na mimi niliye mdogo kabisa mtumishi wa Mungu Anania Paul. Na leo tena tunaenda na mwendelezo wa kipindi chetu cha majibu kwa mzee wa upako kuhusu Utatu Mtakatifu, hasa hii ikiwa ni sehemu ya pili. Kipindi kilichopita tuliangalia hoja zake tatu. Kumbuka alikuwa na hoja zake sita, alikuwa na hoja zake sita. Na hivyo kabla tujaenda vizuri kuziangalia, hebu tuzirejee hizo hoja zake ni zipi. Hebu karibu uweze kutazama hii video ambayo imetrendi sana mtandaoni, iangalie tena.
Wakristo ambao Biblia hawajui wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Mbinguni Mungu yuko mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Kwa taarifa yako. Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Sauti ufanyaji, mimi sio mwanaharakati. Watanipiga moyo bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu. Lakini mbinguni hakuna cha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu huyu mmoja. Hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni. Hakuna. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Yesu ni mwana wa Mungu kama wewe ulivyo mwana wa Mungu. Mungu azai hajazaliwa. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Alikufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, sio Mungu. Ndio maana akiemewa anasema Mungu Baba pokea roho yangu. Akiemewa anasema siyajui, anayajua Baba peke yake, mimi sijui. Haujasoma. Lakini Wakristo wanang'ang'ania, miungu utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Hakuna Mungu Mwana mbinguni. Kuna Mungu mmoja tu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo. Hana ushirika na Mungu mwingine yoyote na anajitegemea. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Tena wenda kuna ulimwengu mwingine huko hata Yesu hamjui, namjua si dunia huko, maana alikuja kwa ajili yetu. Wengine ambao hawajaasi kwenda hata Yesu hamjui. Achana na Mungu. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ana mwanzo na mwisho, lakini Yahweh hana mwanzo, hana mwisho.
Ndiyo, hizo ndizo ambazo zilikuwa hoja zake. Na siku ile kwenye kipindi cha kwanza tuliweza kuweka katika sehemu kuu sita, yani hoja zake tukaziweka katika hoja kuu sita. Na hizo hoja tuliweka kwamba yeye anasema hakuna miungu watatu mbinguni. Hiyo ndio hoja yake ya kwanza. Hoja ya pili nasema maana hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni. Hoja ya tatu, Yesu ni mwana wa Mungu tu kama sisi na ni Mwokozi. Hizo hoja tatu tulizijibu katika kipindi kilichopita. Tukaangalia kwamba Mungu ni mmoja, yupo katika nafsi tatu. Tukaangalia kile kitabu cha Mathayo na ile sura ya 28 mstari wa 19 pale, tukaangalia namna gani ambavyo inaweza kusapoti habari ya kuwepo kwa nafsi tatu, na tukaona kile kitabu cha Yohana wa kwanza na ile sura ya 5 na mstari wa 7 kuelekea 8 pale inasema wako watatu washuhudiao mbinguni. Hivyo tukajibu pia na habari ya viti vya enzi kwamba sio habari ya viti ambavyo tunavitumia hapa. Unajua hizi tu ni lugha za kibinadamu. Hapo anamaanisha ukuu, heshima, mamlaka. Tukaona mpaka washindi watakuwa na viti vya enzi. Kwa tukaona kwamba sio tu ni vitatu, ni zaidi, na hivyo wote watatawala. Lakini tukaona hoja ya tatu kwamba Yesu sio mwana wa Mungu tu kama sisi, kama ambavyo huyu mzee wa upako alidai, bali huyu ni mwana ambaye ni pekee sana, ambaye ana asili sawa na Baba, sifa zote zipo ni moja sawa na Baba. Hivyo Yesu ni Mungu kama alivyo Mungu Baba. Leo tunaenda kwenye hoja hizi tatu za mwisho ambazo mzee wa upako amezidai hapa. Amesema Yesu sio Mungu kwa sababu akilemewa anasema Baba pokea roho yangu, akifanya hiki na kile anaomba msaada. Hapo tutaenda kujibu hapo. Lakini hoja nyingine ya tano ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo sio yeye. Tutaenda kujibu hoja yake kwamba je, huyu Mungu wa Ibrahimu ni nani? Sio Yesu, na ni nani? Hoja ya mwisho ni Yesu ana mwanzo na mwisho. Amesema Yesu ni kiumbe tu, na akasema Mungu Baba kwamba Mungu hana mwanzo hana mwisho, lakini Yesu ana mwanzo ana mwisho, na anasema Yesu yeye alizaliwa. Hizo ndio hoja zake. Hivyo kabla tujaenda kuangalia hizi hoja tatu za siku ya leo, tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwamba umekuwa pamoja nasi, na tunapoenda kujifunza tena maandiko siku ya leo, tutangulie kwa jina la Yesu, amina. Leo tunaanza hoja ya tano ambayo hoja ya nne ambayo Mzee wa upako anadai kwamba Yesu anaomba msaada, manake kwamba yeye mwenyewe hawezi, anaomba msaada, na akaweza kutolea mfano akasema Yesu alikuwa anaomba msaada kwamba akilemewa anasema Mungu Baba, pokea roho yako, roho yangu. Naomba nitasoma baadhi ya maandiko hayo. Mathayo 26 mstari wa 39 mpaka 42. Haya maandiko yamekuwa yakiwachanganya watu wengi sana. Mathayo 26 38 anasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. 39 akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. 42 sema akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo hapa hoja inajengwa kwa baadhi ya watu kwamba sasa kwa namna hiyo kwamba kumbe sasa Yesu yeye hawezi, anategemea vyote kwa Baba. Sikiliza mpendwa, nasikiliza mchungaji wangu mzee wa upako, na nisikilize wote ambao mnanisikiliza kwa wakati huu. Watu wengi hawaelewi habari ya Mungu kufanyika mwili. Hii ndio hoja tata ambayo ipo. Yaani watu wengi wanajadili habari ya ubinadamu wa Yesu huku wakisahau kwamba huyu Yesu alikuwa Mungu akafanyika mwili au akadhihirishwa katika mwili. Nasikiliza, watu wote ambao wanajadili leo hii kuhusiana habari ya Yesu kwamba sio Mungu, wanasema kwamba ni kiumbe, mara Yesu alizaliwa, ni kwa sababu wanakonsida ubinadamu wa Yesu huku wakishindwa kuelewa incarnation of Jesus Christ. Ndicho hicho ambacho wanashindwa kuelewa. Mimi kwa dakika chache nitakielezea vizuri tu, na kama ni wa kuelewa basi utanielewa. Sikiliza, Mungu mwana huyu alidhihirishwa katika mwili. Yaani Yesu sio tu Yesu, ila ni Mungu mwana ambaye alidhihirishwa katika mwili. Angalia Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 6. Sorry, 16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Sikiliza, miongoni mwa siri kubwa sana katika ulimwengu huu na ulimwengu wa kiroho, hii ni siri kubwa sana ambayo inaitwa ni siri ya utauwa. Sikiliza, hii habari ya Mungu kufanyika mwili, hii ni siri ambayo akili ya kibinadamu haiwezi kaichunguza, lakini watu waga wanataka wachunguze. Hii ni siri ambayo imeitwa ni siri ya utauwa, ambayo Mungu alifanyika mwili. Sasa matokeo yake ni kwamba, yani badala ya watu kumshukuru huyu Yesu ambaye alikuja kuwaokoa, yani Mungu akafanyika mwili akaja kuwaokoa, wanaanza kumlaumu, wanaanza kumpatia maneno makali ambayo ni ya uongo. Mimi nasemaga hivi, watu hawana shukurani. Kwa sababu hivi, kwa sababu kama Yesu basi asingekuja kuokoa ulimwengu, asingefanyika mwili, basi wanadamu wangepotea dhambini. Maana yake kwamba kumbe hawana shukurani. Sikiliza, jambo la kwanza la kuelewa kwa nini Yesu anaomba msaada akiwa binadamu ni kwa sababu Mungu alidhihirishwa katika mwili, alidhihirishwa katika mwili. Sikiliza, Yohana Injili na ile sura ya kwanza na mstari wa 14 ana maelezo pia ambayo naweza nikakuongezea hapo. Anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na sehemu iliyopita nilipokuwa najadili habari ya Mungu Mwana, niliweza kuonyesha kwamba ni mwana pekee kwa sababu ana asili pamoja na Baba. Sasa hapa mimi nachotaka kueleza ni kwamba neno alifanyika mwili. Hii ndio siri ambayo ni kubwa sana. Neno alifanyika mwili. Kumbe alikuwa ni Mungu, lakini akafanyika mwili, akadhihirishwa katika ubinadamu. Angalia Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 7 mpaka wa 8. Anza mstari wa 6, anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Yani alikuwa ni sawa na Mungu. Yani hapa lugha ambayo imetumika Kiyunani, Ametumia kuwa alikuwa yuna namna ni mofe, yani alikuwa na asili zote za uungu, lakini hakuona kama ni kitu cha kushikamana nacho. Maana yake ni kwamba alipoona ulimwengu umeingia dhambini, aliona kwamba ni bora aweze kushuka, na asingeweza kushuka hivyo hivyo kwa sababu ni utukufu. Hakuna mwanadamu mwenye dhambi ambaye angemuona Mungu na utukufu wake akaweza kuishi. Ndivyo ambavyo akaona kwamba kuendelea kuwa katika uungu na utukufu wote kabisa sio kitu cha kushikamana nacho, kwa sababu mwanadamu ameingia dhambini. Sikiliza 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa na mfano mwanadamu. Alijifanya. Kiingereza imetumia baadhi ya tafsiri zimetumia kwamba he emptied himself, yani mwenyewe alijivua. Tafsiri zingine zimesema kwamba alijivua. Hapa amesema kwamba alijifanya, lakini naomba tuelewe hii kwamba he emptied himself, yani kwamba yeye mwenyewe ndiye alijivua utukufu, hakuvuliwa na mtu yeyote, alijivua mwenyewe. Alikuwa na utukufu ule ambao ni sawa na Baba, lakini akajivua mwenyewe, hivyo akatwaa namna ya mtumwa. Biblia inasema hivi, akawa sawa na mwanadamu. Akawa sawa na mwanadamu. Na inapofika hapo sasa kuwa sawa na mwanadamu, ndipo ambapo wanadamu siku hizi ambao wanakula wali na maharage kila siku, ugali maharage kila siku, huwa wanajadili kwamba sasa unasikia mara oh, Mungu anachoka, mara Mungu anasinzia, mara wanasema hiki na kile, kwa sababu ameshavua utukufu, amekuwa sawa na mwanadamu. Nangu nikwambie ni kwa nini aweze kuwa sawa na mwanadamu. Ni sababu gani hasa ambayo ilisababisha aweze kuwa sawa na mwanadamu? Maana akafanya vitu vingi vya kiwanadamu. Yesu asingekuwa mwanadamu, asingeweza kuokoa ulimwengu, asingeweza. Angalia Waebrania 4 mstari wa 15. Waebrania 4 mstari wa 15 anasema kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Sikiliza. Kwanza cha kuelewa ni kwamba pasipo Yesu kuwa mwanadamu, basi mwanadamu asingeweza kupata mwokozi. Sikiliza, hebu rudi katika Agano la Kale kwanza kidogo. Ilihitajika kwamba ambaye angekuja kukomboa ulimwengu, ambaye angekuja kunikomboa mimi ni ndugu yangu wa karibu, kama ambavyo ilikuwa Agano la Kale kwamba ambaye alikuwa anakuja kumkomboa mtumwa ambaye tayari ameshakuwa mtumwa kwa bwana wake, alikuwa anakuja kumkomboa ndugu yake wa karibu. Ndivyo hivyo kwamba sasa kama Yesu asingekuja awe mfano mwanadamu, basi asingeweza kuja kumkomboa mwanadamu. Sasa kwa sababu alikuja akashuka kama mwanadamu, akawa anakula kama sisi, analala kama sisi, anaishi kama sisi, ndivyo ambavyo ndio maana iliwezekana kwamba aweze kutukomboa. Alikuja akajaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, akaona changamoto gani ambazo wanadamu wanazipitia, ndiyo maana ikafaa aweze kutuokoa. Lakini sikiliza, hii habari ya Mungu yeye kuwa mwanadamu, yeye ni tofauti kidogo na mwanadamu wengine, kwa sababu habari ya dhambi yeye hakuitoa. Yani ni mfano wa mwanadamu na alikuwa kabisa na kama mwanadamu na anasia wanadamu kabisa vizuri 100%, lakini dhambi ndio haikuwepo, maana damu yake haina hatia, damu yake haikuwa na hatia. Ukumbuke hilo. Kitabu cha Ibrania sura 5 mstari wa 2 anasema, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Yaani anajua kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa katika hali ya udhaifu, na usahau kwamba huu udhaifu alijipatia mwenyewe. Usahau hilo kwamba huu udhaifu alijipatia mwenyewe. Rejea kitabu cha Wafilipi ambacho tumesoma kwamba yeye mwenyewe alijivua utukufu akawa mfano wa mwanadamu. Mstari wa 5 kwenye Ibrania 5 nasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo mwenyewe hakujitukuza. Kitendo cha yeye kujitolea kuja kukomboa ulimwengu ndipo sasa kinaonekana kwamba ndio tangazo la Mungu Baba kwamba ni kumzaa Yesu.
Ni kwa sababu yeye kujitoa, tangazo likatolewa. Hii habari ya kuzaa sio kwamba sasa ni kuzaa kama ambavyo mwanamke anamzaa mwanaume, mwanamke anamzaa mtoto, au mimi nimemzaa mtoto wangu. Hapana, sio hivyo. Na hii ajenda ya habari ya kuzaa nitakuja siku nyingine kuelezea vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, sikiliza, unapoangalia ajenda zote za kwamba mara Yesu sio anachoka, mara analemewa na mizigo mizito, anaomba msaada, ni kwa sababu yeye alikuwa dhaifu kabisa, alijifanya kuwa dhaifu ili aweze kukomboa. Ndio maana sasa utaangalia maisha yake, mara huwa anachoka, mara huwa anadharauliwa tu vizuri, yani anaishi maisha ya kiudhaifu ya kiwanadamu kwa sababu tu aweze kutukomboa. Point ya mwisho katika hoja hii napenda kusema hivi, wote ambao wana kashifu habari kwamba Yesu alipokuwa mwanadamu, kwamba alipofanyika mwanadamu ndipo sasa eti kwamba sio Mungu, hao wanamaanisha ni kwamba ni bora Yesu asingewakomboa, ni bora kabisa Yesu asingewakomboa, kwa sababu hawatoi shukrani kwa ukombozi ambao Yesu aliufanya. Hoja ya tano ya mzee Upako anasema Mungu wa Ibrahimu sio yeye. Kwa Mungu wa Ibrahimu sio huyu ambaye sio Yesu, ni mwingine. Mimi sasa nitaka nitembee vizuri na maandiko. Kama Mungu wa Ibrahimu sio Yesu, je, nani mwingine? Rejea maandiko haya. Kitabu cha Yohana 8:56, maana Yesu mwenyewe anasema hivi, Ibrahimu alimuona, aliona siku yake. Yohana 8:56 anasema, Yohana 8:56, neno la Mungu nasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Kumbe Ibrahimu anasema hivi, Yesu anawaambia Wayahudi kwamba Ibrahimu baba yake Wayahudi, baba yao, baba yetu wote, yeye alikuwa anashangilia alipokuwa anaiona siku yake, lakini aliiona akafurahi. Hapa inamaanisha nini? Hata Wayahudi hawakuelewa. Natamani tutembee na wewe, kwa sababu mzee Upako anasema hivi, Mungu wa Ibrahimu sio Yesu. Twende Mwanzo 22. Mwanzo 22 na ile mstari wa kwanza na wa pili. 22 mstari wa kwanza na wa pili anasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoa sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Hapa unaona kwamba Mungu alimtokea Ibrahimu akamwambia umchukue mwanao ukanitolee sadaka, si ndio hivyo? Ni Mungu anasema hapa, ni Mungu ndiye ambaye alimwamrisha Ibrahimu aweze kwenda kumtoa Isaka. Sasa nenda nami, tunapojifunza maandiko lazima twende vizuri. Nenda nami katika mstari wa 11 na 12. Baada ya Ibrahimu sasa kufika katika ule mlima Moria, nini ambacho kilitokea pale? Na alipotaka kumchinja mwanaye, 11 na 12. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Jambo la kujiuliza hapa ni kwamba hapa anatokewa na malaika wa Bwana. Kumbuka pale kwenye kipindi anatoka nyumbani alitokewa na Mungu. Biblia inasema kwamba Bwana akamtokea. Lakini hapa anakuja anasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea akamzuia kwamba asimchinje mwanae. Na anasema hivi maneno ambayo yamenishangaza kwamba usimnyoshe kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu iwapo hukunizuilia. Yaani pale ni Bwana ndiye ambaye ameweza kumwambia kwamba akamtoe sadaka. Hapa ni malaika wa Bwana, lakini anasema hivi, hukunizuilia mwanao wa pekee. Maana yake ni kwamba kumbe huyu malaika wa Bwana pamoja na Bwana yule ni wana asili sawa, wana sifa sawa. Lakini angalia hii pia, tumeweza 15 na 16. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Yaani sikiliza, natamani mtazamaji nielewe vizuri. Yaani malaika wa Bwana anamuita Ibrahimu, Anasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Yaani yeye malaika wa Bwana tena ndio Bwana mwenyewe. Unapoona haraka haraka hutaelewa maandiko, lakini natamani tuende pole pole. Kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao. Amerudia tena ile kauli ya mstari wa 12. Na anasema katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao wako. Kumbuka huyu ni malaika wa Bwana ndiye ambaye anamwambia kwamba nitakuzidishia uzao wako. Huyu ni malaika wa Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu, nasikiliza watu wa Mungu. Unaposikia habari huyu malaika wa Bwana, maana ni kwamba yeye ana sifa sawa na huyu Bwana. Unaposikia kwenye Biblia malaika wa Bwana katika Agano la Kale ambaye anasujudiwa, ambaye anatoa mamlaka ya kiungu ndani yake, jua kwamba ni Yesu. Sio malaika wa Bwana kawaida, sio kwamba ni malaika tu, ujue kwamba ni Yesu. Udhibitisho nitakupatia hapo, udhibitisho baadhi. Sikiliza, nenda nami katika Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3, uone tu tena hapa huyu malaika alimtokea Ibrahimu. Maana hoja ni kwamba Mungu wa Ibrahimu sio huyu Yesu ndio ambaye mzee wa upako anadai. Mwanzo 18 mstari wa kwanza na wa pili. Neno linasema Bwana akamtokea Ibrahimu katika karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema akainama mpaka nchi. Sikiliza, neno linasema hivi, Bwana akamtokea Ibrahimu. Bwana akamtokea, lakini wakaonekana watu wangapi? Watatu. Watatu wamesimama. Nenda nami katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Hapa ni baada wameshaingia pale kwa Ibrahimu, hao watatu. Baadaye wametoka hapo, wanaenda sasa kuangamiza mji wa Sodoma. Wanaenda kwanza kumtembelea Lutu katika mji wa Sodoma. Tuangalie walienda wangapi. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Pale amesema ni Bwana alimtokea, ila hawakutaja kwamba ni watu gani. Lakini hapa amesema malaika wawili. Maana yake kwamba kumbe yule mmoja ndiye ambaye alikuwa ni Bwana katikati yao. Alikuwa amejifanya kuwa malaika, yani alikuwa anaonekana kama malaika wa Bwana wakati amemtembelea Ibrahimu. Lakini hapa hakuwepo. Kumbe ambaye alikuwa anamtokea Ibrahimu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Sikiliza, nimekwambia hivi, ukisikia malaika wa Bwana ambaye ana habari kazi za kiungu, ujue kwamba ni Yesu. Hebu angalia pia Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia kisa cha habari ya Musa kutokewa katika kijiti ambacho kinawaka moto. Maana watu wengi hawaelewi. Tamani nitoe hili fundisho vizuri. Kutoka 3 mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Sikiliza. Malaika wa Bwana, mstari wa pili, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Shika hii, malaika wa Bwana akamtokea katika kijiti ambacho kinawaka moto. Shika hilo kwamba aliyemtokea Musa ni malaika wa Bwana. Shika hilo. Tunakuja kwenye mstari wa 4. Anasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema mimi hapa. Yaani hapa mstari wa 4 imeshabadilishwa gia kwamba kumbe ni Bwana. Kumbe ni malaika wa Bwana. Hakuwa tu malaika wa kawaida tu kama Gabriel na wengine. Hapana, alikuwa ni Bwana. Mstari wa 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Yaani huyu malaika wa Bwana ambaye tumeona pale kwa Ibrahimu anasema kwamba kwamba mimi ndiye Mungu, anasema kwamba yeye ndiye baba yake. Mungu anasema hivi, ndiye pia Mungu wa Ibrahimu, huyo ambaye ni malaika wa Bwana, na anasema hivi, ndiye wa Isaka, ndiye wa Yakobo. Sikiliza mtazamaji, mstari wa 13 na 14, ambapo sasa Musa anamuuliza kwamba wewe ni nani? 13 na 14. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyomwambia wana wa Israeli, mimi niko nimewatuma kwenu, mimi niko. Yaani malaika wa Bwana ambaye ana sifa za uungu anasema mimi niko ambaye niko. Watu wengi wakisoma haya mafungu wanadhani kwamba ni Yehova ambaye ni Mungu Baba, na wengi wanakimbilia hivyo. Ndugu yangu sikiliza, kuanzia leo ujue huyu hakuwa Mungu Baba, alikuwa Yesu Kristo. Ndio maana Mungu Baba hakuna sehemu ambayo ametumia malaika wa Bwana kama. Kwa hiyo mtazamaji wangu sikiliza, andiko la kuonyesha kwamba malaika kwa Mungu Baba ametumia jina la malaika wa Bwana kwenye Biblia halipo, ila ni Yesu mwenyewe ndiye ametumia jina la malaika wa Bwana. Na kwa hiyo wote ambao waga wanaposikia hili habari ya mimi niko ambaye niko, ambaye alijitambulisha kwa Musa, ni Yesu Kristo, wajue kwamba ni Yesu Kristo. Kuanzia leo ujue hivyo kwamba ambaye alimtokea Musa katika kijito ambacho kinawaka moto sio Mungu Baba, ni Yesu Kristo. Sikiliza, najua pengine uweze ukanielewa zaidi. Ndio maana kitabu cha Yohana kimekuja pia Yesu mwenyewe amekuja kujieleza hilo tamko, amekuja kujieleza vizuri. Kitabu cha Yohana na ile sura ya 8 mstari wa 58 amekuja kurudia hilo andiko, anasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Hii mimi niko ndio ile ambayo imesema pale katika kitabu cha Kutoka 3:14 kwamba utawaambia mimi niko ambaye niko. Kumbe alikuwa ni Yesu mwenyewe ambaye alimtokea Ibrahimu. Na sikiliza, utakaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo habari ya malaika wa Bwana aliyemtokea Hajiri pale jangwani, ambaye malaika wa Bwana ambaye alimtokea Yakobo kipindi anaenda kule kwa mjomba wake Labani, hata kipindi anarudi, hata kipindi ambacho akiwa kwa Labani, ukisikia malaika wa Bwana yeyote ujue kwamba huyo ni Yesu Kristo mwenyewe. Na uthibitisho wa mwisho wa maneno hayo, angalia kitabu cha Matendo 7. Paulo anakuja kuthibitisha hilo. Matendo 7 na mstari wa 37 38. Anasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Sikiliza hapa, anaeleza kumbe Yesu mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anatembea pale kipindi wana Israeli. Yesu mwenyewe ndiye ambaye alitoa mbao mbili za mawe. Sikiliza, Yesu mwenyewe ndiye ambaye alitembea na wana wa Israeli jangwani. Sikiliza uthibitisho wa mwisho, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa roho wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Ndugu yangu mtazamaji wangu, naomba nikuachie jambo hili kwenye habari ya huyu ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alikuwa ni Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo, kulingana na ambavyo tumesoma. Nasikiza nikwambie, ukisikia habari ya matendo yote ambayo Mungu aliwafanyia wana wa Israeli kipindi wanatoka Misri wanaenda Kanani, alikuwa ni Yesu mwenyewe, yani Mungu Mwana. Huyu ndiye ambaye alikuwa nguzo ya moto usiku, ndiye ambaye alikuwa kama wingu wakati wa mchana. Huyu ndiye ambaye alitembea na wana wa Israeli. Huyu ndiye ambaye kwa nguvu zake aligawanyisha bahari ya Shamu. Huyu ndiye ambaye aliweza kuwasubirisha jeshi la Farao wa Misri wakaweza kushindwa kutembea na kuwafikia watu wa Israeli. Hivyo wakaweza kuvuka na hao wa Misri wakaweza kutoswa katika bahari ya Shamu. Ndiyo huyu Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa, Yesu Kristo muamini leo kama ndiye Mungu kwako, na pasipo kumwamini ukombozi haupo. Hoja ya mwisho anasema Yesu ni kiumbe, Kwamba Yesu ni kiumbe kwa sababu ana mwanzo na mwisho, alizaliwa. Na wengi huwa wanachanganywa na baadhi ya maandiko yanaposema Yesu ni mzaliwa wa kwanza na ni mwana wa Mungu. Wana kuelewa wanaposikia kwamba mara tamko la Mungu anasema kwamba oh, leo mimi ndio nimekuzaa, mara kwamba oh, Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Sikiliza, Yesu sio kiumbe na Yesu hana mwanzo wala mwisho. Na ndiyo maana nikwambie ndugu yangu, hebu tusome kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 11 mpaka 14 uone kwamba Yesu hawezi akawa kiumbe. Kitabu cha Ufunuo 11, Ufunuo 5 na ile sura 11 na mpaka mstari wa 13, 14 anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote na za kila kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. 13. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele. Hivi swala changamoto tu mtazamaji wangu, ni ulivyosikia nasoma hapa habari ya kila kiumbe kilichoko mbinguni, umesikia habari za Yesu kama ni kiumbe? Na wakati hivyo vyote viumbe ambavyo vipo duniani, vipo mbinguni, chini ya bahari, vyote hivyo vinamtumikia Mungu, vinamwimbia Mungu, vinamwimbia Mungu Baba pamoja na Yesu, astahili mwana kondoo kukitwaa. Maana ni kwamba unaposema kiumbe, viumbe, humaanishi kwamba Yesu imeona yeye ni kiumbe. Hapana, Yesu yeye ndiye muumba. Kwa sababu gani mimi nasema kwamba Yesu ndiye muumba? Sikiliza Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 15 mpaka 16. Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 15 na 16 nasema, yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi na usultani na enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, kwa ajili yake. Kwamba vitu vyote ikiwa ni vya juu, ni vya usultani, ni ambavyo havionekani na vinavyoonekana, vyote viliumbwa kwa njia yake na kupitia yeye, pasipo yeye haikuumbwa chochote. Hafu leo useme kwamba eti Yesu na yeye amekuwa tena kiumbe? Mbona kama unachanganya maandiko? Angalia pia hapa kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yohana 1 na mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote, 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 sio yani vyote, nasema vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa Yesu, ambaye pasipo yeye haikufanyika chochote. Manake ni kwamba Yesu huwezi kuwa kwenye kundi la viumbe. Yesu sio kiumbe. Yesu huyu ndiye Mungu ambaye yeye aliumba. Yesu ndiye Mungu ambaye aliumba. Sikiliza, Yesu hana mwanzo wala mwisho, lakini mzee upako amesema Yesu hana mwanzo wala mwisho. Ana mwanzo na mwisho. Ni Ufunuo 1 mstari wa 8 anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja Mwenyezi. Sasa unajua mimi waga nashindwa kuelewa baadhi ya watu waga wanaposoma maandiko. Wanasomaje maandiko? Kwa sababu wanasema hivi, mimi ni Alfa na Omega. Na Alfa ni herufi ya kwanza kwa Kiebrania, na Omega ni herufi ya mwisho, hakuna nyingine. Maanake ni kwamba hiyo ndiyo herufi ambayo inaanzisha. Maanake ni kwamba Yesu anapojitaja kwamba, na ujue kwamba hapa alikuwa ni Yesu, ili ujue kwamba ni Yesu hapa sio Mungu Baba. Soma mstari wa kwanza, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatumwa kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Ufunuo wa Yesu Kristo.
Ndiye ambaye anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na yeye ndio mwanzishaji. Alafu leo useme kwamba eti Yesu ana mwisho. Yaani mwisho, yani huo mwisho gani wewe? Mimi hata sijakuelewa bado mzee wa upako. Unamaanisha mwisho gani? Kwamba Yesu yeye anakufa. Maana yake ni kwamba Yesu yeye anakufa na anapotea kabisa, hawezi kuonekana kabisa ulimwenguni. Unamaanisha nini mzee wa upako? Yesu hana mwisho. Yesu yeye yupo milele zote. Na asema Bwana Mungu. Yaani wewe bas, hata kama hujaelewa hii Alfa na Omega maana yake ni nini, mbona hujaona hapa asema Bwana Mungu kwamba aliyesema ni Bwana Mungu, ni Mungu mwenyewe. Yesu ni Mungu. Sikiliza watazamaji wangu wa hii channel ya Utume TV, nimeona kwamba niweze kuweka vizuri habari ya haya mafundisho, namna ambavyo yanapotoshwa. Na sikiliza wote ambao wanaukana habari ya uungu wa Yesu kwa kigezo kwamba mara Yesu alizaliwa, mara kule Mungu watatu mbinguni, hao wote wasitegemee wokovu, maana hakuna ambaye atapata wokovu kwa kudharau kafara ya Yesu. Maana ni kwamba kafara ya Yesu ipo kwa sababu ya Mungu kudhihirishwa katika mwili. Sasa wewe kama unakataa habari ya Yesu kufanyika mwanadamu, maana ni kwamba unakataa kafara. Sasa wewe haufai kuwa Mkristo, na hivyo utafuta dini yako. Lakini namaliza kusema hivi, mpendwa, nakuita leo. Yawezekana kuna wengi ambao pia wana mafundisho na wana mawazo kama ya huyu mzee wa upako. Sikiliza nikwambie, unaposikiliza somo hili vizuri utaelewa. Geuka mpendwa, mwamini Mungu ataweza kusaidia katika maisha yako. Bwana akubariki. Tutaendelea katika vipindi vingine na masomo mbalimbali tutaenda kujifunza katika chaneli hii. Hebu tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Katuongoze tukaweza kuelewa maandiko yako kwa jina la Yesu,